Mnavyofahamu, karibu wiki nzima, karibu mwezi mzima tumekuwa na huu mchakato wa fedha ambazo mnastahili kulipwa. Wakulima wengi wa kahawa mkoa wa Ruvuma wamekwisha kulipwa fedha zao. Wakulima wa milima ya Matogoro kwa maana ya Mahiro pamoja na Dilimaetembo hawajalipwa fedha zao. Tumefuatilia kwa umakini, tumeona kuna dosari. Dosari kubwa ipo kwenye bodi yenu mliowachagua ninyi wasimamie mali zenu. Hawa watu wamethibitisha kwamba si waaminifu. Si waaminifu katika misingi ifuatayo. Kwanza, mliwakabidhi tani kadhaa za kahawa, lakini kwa kweli hawakuzifikisha kule mliko watuma. Walitakiwa wapeleke Mbinga kwenye kiwanda cha kukoboa kahawa. Humo njiani wamepoteza gunia kadhaa za kahawa. Hilo ni kosa la kwanza. Ushirika maana yake ni kwamba wewe kiongozi umeaminiwa na wanachama. Hatuwezi wote kupeleka mazao yetu sokoni. Kwa tunawachagua wenzetu wachache ambayo ni mwenyekiti, katibu na wale wajumbe, yani bodi ya ushirika. Watushikie mali hizi wapeleke sokoni. Hawa wenzetu wameshindwa kuwa waaminifu kwa sababu walishusha magunia mengine njiani, hata kama wenyewe watakataa. Hilo la kwanza. La pili, hawa watu wamekosa uaminifu. Ushirika ni demokrasia. Hakuna unachotakiwa kufanya katika mali za wakulima, katika mazao ya wakulima bila kurudi kukaa nao kwenye mkutano. Ninyi hamkukaa nao, wenyewe walienda kule kukopa fedha kwenu kwa niaba yenu, wakakopa fedha kule kwenye benki kule, wamewaingiza kwenye riba ambayo hamjawatuma. Ni kweli baadhi yenu mlihitaji fedha za kuanzia kazi kama kuchuma kahawa, lakini walitakiwa washirikishe. Kwa hiyo wakaenda kukopa hela kule na hawakuambia tumekopa hela. Badala yake wakawa wananong'onezana nong'onezana watu wachache wachache, wanaambia bwana, kuna hela kidogo hapa za kuanza kuchumia kahawa, wanamkopesha. Hilo ni kosa la tatu. Katika zile fedha ambazo wamekopa kwa niaba yenu, baadhi ya watu wamepewa fedha kwa udanganyifu. Baada ya kumpa 850,000 anampa 805,000. Baada ya kumpa 400,000 anampa shilingi 200,000. Kwenye makaratasi huku ameandika nimempa 400,000. Tunapouliza mkulima anasema sijawahi kupewa shilingi 400,000, nilipewa 200,000. Huo nao ni udanganyifu, ni kukosa uaminifu. La nne, ushirika maana yake ni kuweka kumbukumbu zote na makaratasi yote vizuri, kwamba fulani tumemkopesha hela ya ushirika kiasi fulani, fulani tumempa kiasi fulani. Hawa mabwana hawana makaratasi. Hata leo hapa wana mabegi hayo mabegi hayana hata makaratasi. Hawa mabwana ni wasiwasi. Hata siku hiyo wanatuambia tuna shilingi 500,000 hapa. Leo wanatuambia kumbe hazikuwa 500,000, wamenyofoa zingine, sijui wamekula mandazi, sijui wamepanda, wametumia nini. Kwa hiyo hawa mabwana ni wasiwasi. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba hatutaki mjadala wowote. Kahawa yao hawatalipwa hata shilingi 10. Kwa hiyo watoto wao sijui watawasomesha vipi mwaka huu. Haidhuru, ada ni bure siku hizi. Lakini wake zao wamefanya kazi kwenye kahawa ile. Walikuwa wazalishi peke yao hawa. Fedha wamekula wenyewe hawa. Nina uhakika wake zao hawajala. Kwa sababu kama board members wenyewe wale wanawake hawakuwashirikisha. Yaani wamechukua madaraka ya watu hawa wawili tu. Kwa tumeambiwa warudishe fedha. Sasa nimeambiwa hapa leo wamerudisha fedha. Kwa hiyo nataka sasa nihitimishe. Na ninyi niwatake mkubaliane na mimi. Jambo la kwanza, hii bodi haifai kuongoza na kusimamia mali zenu. Kwa hiyo ninyi hapa kwa taratibu zenu, kwa kushirikiana na afisa ushirika na mrajisi anajua taratibu, wakishamaliza madeni na watamaliza, kwa sababu leo wamelipa sehemu kubwa, lakini bado hela ndogo. Leo ilikuwa tuwakamate hawa, tuwapeleke lock up kwa wizi wa kuaminiwa. Wameaminiwa lakini wamekuwa majizi. Sasa Tukiwakamata tukiwapeleka kule inawezekana. Lakini juzi ile nilipokuja hapa ningewakamata, inawezekana pia hizi wasingezipata. Kwa tulichoamua sisi viongozi wenu, ambacho nataka mkubaliane, nataka tuwape muda, tuwape siku 10 waende kama wakafanye kama walivyofanya, kwa sababu mpaka sasa walikuwa wanadaiwa 4,740,536 ndio fedha walizopoteza za kwenu. Milioni 4 ni hela nyingi.